Tukiendelea ni kuwa ni pigo kwa Kenya baada ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kufutilia mbali ombi la Kenya kutaka kufanya kikao na majaji wa mahakama hiyo kueleza sababu zake kutaka kujiondoa katika kesi ya mpaka kati ya Kenya na Somalia. Katika mawasiliano yake leo, Somalia imelaumu Kenya ikidai imekosa uaminifu katika kesi hiyo kuhusu mpaka wa mataifa haya mawili katika Bahari Hindi. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Constitutes consent to maritime delimitation.
Majaji wa mahakama ya kimataifa ya ICJ walitoa sababu zao kotini kueleza ni kwa nini ombi la Kenya kutaka kujiondoa katika kesi kati yake na Somalia halikukubaliwa. Majaji hao wameamrisha kesi hiyo kuendelea licha ya Kenya kutangaza kuwa imeshajiondoa katika kesi. Somalia ambayo inaendelea kufanya mawasilisho yake mbele ya mahakama hiyo inasema kwamba Kenya imekuwa ukaidi, hali ambayo inasababisha majadiliano kati ya mataifa haya mawili kufeli mara kadhaa na kuwalazimu kuwasilisha kesi mbele ya mahakama hiyo.
It is regrettable decision to boycott the oral hearings cannot prevent them from proceedings, nor can Kenya's defiance prevent the court from fulfilling its mission. And after taking account of both parties' voluminous submission and duly deliberating on them, rendering a final judgment.
Uamuzi wa Kenya kujiondoa kwenye kesi hiyo ulitolewa wiki moja baada ya mkutano kati ya serikali na mawakili, mkutano ambao Kenya ilieleza wasiwasi wake kuhusu kuwepo kwa jaji ambaye ni raia wa Somalia na vilevile janga la COVID-19 ambalo limeathiri kujiandaa kwa Kenya. Katika barua yake kwa mahakama Machi 11, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki alisisitiza kwamba Kenya ilikerwa na hatua ya malalamishi yake kutochukuliwa kama jambo la dharura, ndiposa ikaamua kujiondoa kwenye kesi. Wataalamu wa masuala ya kidiplomasia wanasema iwapo Somalia itashinda katika kesi, basi bahari kati ya mataifa haya utachorwa upya kuambatana na ramani iliyokuwa imewasilishwa na Somalia mahakamani.
Not, as a matter of law, be established through acquiescence. But even if this were possible under the law, it could not be the case here because the facts demonstrate that Somalia never acquiesced to Kenya's unilateral claim that the boundary was the parallel of latitude.
Leila Mohamed, NTV.